Hersi Said na makamu wake Arafat Haji wamefanikiwa kumrejesha kazini Ally Kamwe kwenye nafasi yake ya meneja habari na mawasiliano, na tayari amesaini mkataba mpya wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo. Kamwe alieleza changamoto zake kwa viongozi zilizompelekea kuchukua uamuzi wa kuweza kujiuzulu mbele ya uongozi na kwa maslahi ya pande zote mbili, na wamekubaliana kuzifanyia kazi. Hii ni baada ya posti yake ambayo aliweza kuipost jana kupitia mtandao wake wa Instagram Ally Kamwe, na kuandika kwamba "A good dancer must know when to leave a stage", yani kwa Kiswahili mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii ninaituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kwamba ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza kwa pamoja, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko, mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Hii posti ambayo aliweza kuipost na kuchapisha maneno haya kupitia Instagram page yake ilileta negative impact kwa mashabiki, kwa sababu watu wengi hawakutamani Ally Kamwe kuweza kuondoka kama afisa habari wa Yanga. Sasa tukipitia comment hapa kwa haraka haraka kidogo, huyu anaitwa Mwijako anasema kosa moja kubwa Yanga watafanya wakikubali wewe kuondoka hapo Yanga. Huyu mkali wenu anasema da Ali, bora Chama na Aziz Ki waondoke, wewe ubaki. Hii habari imenipa pressure. Nimelazwa nipo Muhimbili hapa nikifa Ally Kamwe, umesababisha wewe bro. Umeona bana. Huyu anaitwa Don Fumba anasema unakimbia mae wetu tarehe 8 au vipi eh? Huyu anaitwa Doris anasema hapana, no, haiwezekani. Bahati Mandoa anasema ila sisi tunakubali wewe, ipo hivyo. Umeona eh? Hans Rafael anasema all the best bro. Keredio ameandika no. Umeona. Huyu anaitwa Kumbusho anasema thank you for your service bro, all the best in your future. Hivyo huyu anaitwa Ani anasema kila laheri boss Ally Kamwe. Umeona bwana, hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Instagram ya Ally Kamwe ambaye aliweza kuichapisha jana, ni masaa 12 fulani hivi yaliyopita mpaka sasa. Huyu anaitwa The Real Shem anasema my heart is bleeding Aki, big no. Stage bado linakuhitaji Ally Kamwe, utatuua kwa pressure sisi wanayanga. Huyu anaitwa Happiness anasema wewe ndo umeipa sana team amsha amsha, but congratulations bro, you are the best. Huyu anaitwa Fobi anasema Kamwe umeniliza. Umeona? Lakini huyu anaitwa Nash anasema Ally Kamwe finally and I'm happy for you Ali because the new beginning is coming up. Inshallah, wishing you all the best brother. Huyu anaitwa Mkato anasema the spokesman himself bro, truly this is the saddest news I have seen today, but as you quoted, a good dancer must know when to leave the stage. I wish you the very best in your new evil. Huyu anaitwa Masa anasema umeanza tabia za kitapeli kama chukuchuku we jamaa. Official Dina anasema Ally Kamwe huna baya mwanetu, karibu tena hapa Yanga ni nyumbani kwako, all the best bro huko uendako. Official Dina anasema huna baya mwanetu, karibu tena Yanga. Henry anasema thank you Ally Kamwe, karibu mropokaji Haji na ukilopoka tunaku, akaachia hapo. Huyu anaitwa Adam Genius anasema your legacy will live forever mwenyekiti, once mwananchi always be mwananchi until we meet again, all the best to what the future holds. Huyu anaitwa Smart Boy anasema asa Na ile ratiba ya paredi inakuwaje? Mbona mambo yenyewe yanaenda mbele nyuma nyuma mbele, hatuelewi sisi wananchi, mnatuweka mbali sana. Huyu anaitwa Charles anasema legacy yako itadumu kaka, you are the best kaka, kuliko hata huyo ambaye watamleta wanayanga. Huyu anaitwa Official anasema nitakuwa wa mwisho kuamini hili, mpaka sasa nahisi Yanga inaenda ukingoni. Huyu anaitwa Fadi anasema mbona anajikuta naumia da, naomba uwe ni utani tu isiwe kweli. All the best Ally Kamwe, japo roho inaniuma sana. Huyu anaitwa Juma Lokole anasema no no no, Kamwe acha mzaa wako bwana, haya mambo gani unatuletea bro? Hebu acha utani, usisemee Yanga uwe wapi sasa? Umeona bana. Huyu anaitwa Amos anasema Ally Kamwe, am I dreaming? Ali, come on tell us unakwenda wapi, au unabaki kama mkurugenzi hapo hapo Yanga ulipo tupo, ili mradi isiwe kwa makolo. Huyu anaitwa I_Ami anasema no matter what going on but we appreciate you Ally Kamwe, for sure you are the icon to our future generations. Salute la familia, never say goodbye, just say see you later inshallah. We love you Ally Kamwe, wewe ni mwananchi hakika, tukutakie majukumu mema mengine. See you later brother Ally Kamwe. Huyu anaitwa Medward anasema kwa nini semaji? Huyu anaitwa Wolf anasema Ally Kamwe, usituambie hiyo habari, tumegoma kupokea taarifa yako. Norman anasema why now, mwenyekiti wa wasemaji. Huyu anaitwa Stavo anasema sasa Manara wa nini? Mid anasema bro, umenishangaza sana, natamani niamini, ila sidhani kama ni kweli hilo ambalo umeliongelea hapo. Alunda anasema TFF wakufikirie, mbona kama mtama Yanga inaenda kufia mbali kabisa kwenye swala hilo. Huyu anaitwa Samba_ anasema falsafa ya Haji lazima mtu ashuke ili yeye apande. Hata katika utumishi wake hapo awali alikuwa mtu wa kuzusha migogoro, kejeli. Haji hawezi kuisemea timu yake hadi aongelee vibaya watu. Kwa afya ya taasisi sio nzuri sana. Ali alijitahidi kwa nafasi yake hadi upinzani wa Simba na Yanga ukawa sio uadui tena. Asubuhi watacharuana we Ahmed Ali, jioni watakutana jukwaani na Ahmed Ali na Ahmed na kusalimiana, wakakumbatiana, maisha yakasonga. Figa moja nzuri katika afya ya mpira ndo hii hapo. Sasa hizi ni baadhi ya komenti za mashabiki ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe. Inaonekana watu wanamhitaji sana Ally Kamwe, na hiki kilio ndicho ambacho Engineer Hersi ameweza kukisikia na kuweza kumrejesha tena kwenye hiyo taasisi ya Yanga. Unalipi kuhusiana hilo? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai.